Magoti, akasema neno la leo limenishangaza sana, sijawahi sikia neno kama hili, na leo nayatoa maisha yangu kwa Yesu, akaokoka. Yeye ndo alikuwa anahubiri. Si unaona hicho kitu? Biblia inasema neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Inawezekana na mimi nataka kusaidiwa labda leo, pengine sio wewe. Inawezekana ni msukumo wa kwangu sasa, pengine sio wewe. Na kama ni wewe basi hivyo. Bwana asifiwe. Bwana namshukuru Mungu sana. Nimeinterrupt taratibu kwa sababu baada ya kupata hii approach ya kuja hapa, baada ya muda fulani tena nikapata ya kuwa na semina pale Christ Church ambayo tumeanza leo mpaka hiyo iache tu. Iache tu hiyo. Kama kuna mtu atakuwa asikia atanyosha mkono alafu nitaichukua. Ambayo naanza leo mpaka Jumapili ijayo. Na somo lile pale tunajifunza ni Yesu Kristo ni njia, kweli na uzima. Kwa hiyo tunajifunza haya maeneo matatu. Okay. Alete mic. Kwa hiyo tunajifunza habari za Yesu Kristo ni njia na kweli na uzima. Yaani hiyo njia ni ya kweli kabisa, alafu mwisho yake ni uzima. Tukasoma kwenye Mithali sura ya 14 mstari wa 12 nasema iko njia ionekanayo machoni pa mtu kuwa sawa, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo tunaendelea nalo hilo, alafu tukaangalia kweli, tukaangalia, nimeacha hiyo foundation, kwa hiyo naenda kujenga hapo juu yake kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anahitaji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutajifunza habari ya kuzaa matunda. Kama kuna kitu kikubwa katika maisha ni kuzaa. Kuzaa. Na mtoto wa dada yangu kabisa alioa mke akawa hazai. Vikaenda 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 vikaenda, akamuolea mwingine bila ruhusa. Sasa kuona kanisa akaweka X kama nyumba iliyo karibu na barabara, hawezi enda, na kama akienda anaenda tu basi tu yeye. Kwenye zile taratibu sasa hawezi kuzimiti tena. Basi sasa baadaye yule mke aliyemleta mpya akapata ujauzito, akaenda kupumzika kwa mke wa pili, wa kwanza, naye akapata ujauzito. Huyu akajifungua, huyu akajifungua, akarudi huku, huku akapata mtoto, huku akapata, ikawa ndio hivyo ndio hivyo mpaka sasa hivi sijajua sasa wakoje, inaendaje ama namna gani. Lakini kwa nini alifikia hatua hiyo? Ni kwa sababu alikuwa ameshasema hazai. Alikuwa ameshasema hazai. Nimesikia kwenye somo ambalo mlikuwa mnajadili kwenye Bible study, sema nimefanya agano na macho yangu, basi nawezaje kumwangalia mwanamke? Pata nafasi siku moja tujifunze juu ya faida na hasara ya kuona na kusikia. Ndio utajua kwa nini jamaa alikuwa anasema hivyo. Tujifunze faida na hasara ya kuona na kusikia. Mungu kama asingetupa kuona na kusikia, tungekuwa watakatifu. Wala ingekuwa sio kazi kuona na kusikia. Pale kwenye Warumi 8 anaposema kuna siri moja iko pale. Hebu ngoja niingie hapo alafu turudi kwenye somo. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu fungua Warumi sura ya 8 tutembee pamoja pale. Ni hatua chache tu. Ni hatua chache tu nikuonyeshe kitu fulani. Amekigusa. Amesimulia kwanza hapa mwanzo kabisa, anasema sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Anatoa na sababu na maana. Anatoa na sababu kwa nini sasa ni basi. Hakuna. Yaani ukishaokoka hakuna hukumu ya adhabu. Hata watu wakikuhesabia kwamba wewe huendi, yani wanaongea tu, hakuna. Sasa akatoa maana na sababu. Lakini akafika huko akaeleza zaidi. Mstari wa 6 anasema kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Ile roho pale ina ara kubwa, ina ara ndogo.
Ara ndogo.
Ara ndogo, si ndio? Ni roho yako. Ukikuta tu ara kubwa, hakuna question mark, hakuna nukta, alafu akaanza na ara kubwa, ni Roho Mtakatifu. Tunaenda sawa? Hiyo sasa ni shule. Kwa hiyo nia ya mwili ni mauti. Yaani huu mwili wenyewe unavyosikia Sospeter sasa hivi ana miaka 67, Yaani unachukia. Anangoja nini? Si apate ajali tu afe. Ndo raha ya mwili. Umeshawahi kupita kumwaga marehemu? Umeshawahi kupitaka kumwaga marehemu? Eh? Kuna siku ameshakwambia? Eh? Kuna siku alishakwambia? Burudani, kimya. Ndicho mwili unachotaka. Sasa umeondokaje? Hiyo sio kazi ya mwili. Utajua mwenyewe. Tunaenda sawa? Nia ya mwili, nia yake kabisa, ile nia ile yenyewe ni mauti. Yaani unataka tu ufe. Tunaenda sawa? Sasa tutafanya, ndio maana Paulo alianza kulia kwanza. Akalia wewe. Ndio akaja sasa Roho Mtakatifu akampa hichi. Mstari wa 7 anasema kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Yaani hicho kitu sahau kabisa. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Tunaenda sawa? Lakini ikiwa Roho wa Mungu, unaona sasa ara imeanza kuwa kubwa, si ndio? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamufuati mwili bali mwaifuata Roho. Unaona kule? Unaona hizo roho? Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, sikia sasa, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Kwa nini hapa kwenye mstari wa 10 anasema bali roho yenu? Na kwa nini ameanza na roho ara kubwa? Kule roho yetu ilikuwa ara ndogo. Hapa kwa nini amesema ameanza na ara kubwa? Ni vitu vilivyojificha sana. Sisi wote nafikiri karibu wote tuna watoto wetu tunawafundisha, alafu wanaenda kupata kipaimara au ubarikio, si ni sawa? Lile tendo ni la kimitume. Kosa kubwa tu linalofanyikaga pale ni wale wanaowafundisha wale watoto, wanawakaririsha na hawawafundishi wampokee Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Alafu askofu au mchungaji atakapokuja kuweka mkono, Roho Mtakatifu aingie. Hiyo tu ndio kosa wanalofanyaga. Sisi tunaenda sawa? Tuko pamoja? Hilo tu ndio kosa wanalofanyaga. Wanawakaririsha watoto, hawawafundishi. Pale panatakiwa mwalimu, ili ule mkono wa mchungaji au askofu akiweka tu hivi, hizi tendo sio dogo, Roho Mtakatifu aingie ndani yao. Alafu Roho Mtakatifu akishaingia anakava kwenye roho yako, ile ara ndogo inakuwa ara kubwa. Sasa sio wewe unaishi, bali ni Kristo ndani yako. Unaona, anasema Yesu akishakuwa ndani yako, mwili wako unakufa kwa sababu ya dhambi. Dhambi zikija kukutomasa, zinakuta siku nyingi hakuna response, hakuna mawasiliano, hakuna mwingi, hakuna kukubaliwa. Unashangaa. Kwa hiyo kule anaposema ni Ayubu, kwenye Agano la Kale waliishi maisha magumu sana, kwa sababu waliishi kwa sheria, usi, usi, usi. Ilikuwa ngumu sana, na Roho wa Mungu alikuwa anakaa kwa wachache, kwa wafalme na kwa makuhani. Watakavyosema ndivyo tuta. Unaenda sawa? Ilikuwa kazi ngumu sana. Kwa hiyo Ayubu akisema pale alikuwa alishateseka sana. Sasa hivi kwenye Agano Jipya, ndio maana wale manabii wa zamani walitamani sana, walikuwa wanachungulia chungulia waone hilo agano hilo, mbona linaonekana kama litakuwa bora sana, mbona wamerahisishiwa sana. Kwa hiyo ukishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, ananyonga ile nia ya mwili. Ndio maana alivaa mwili. Purposely alivaa mwili ili aihukumu dhambi kwenye mwili wake. Alafu wewe yeye akikulazimisha kaa ndani yangu, ananyonga ile nia ya mwili. Alafu Roho akija anauhuisha mwili. Kazi yake inakuwa ni kibebeo tu cha kubeba nafsi yako na roho yako. Hiyo. Kwa hiyo huwezi kulia kama Ayubu. Huwezi kusema nimefanya agano na macho yangu. Wakati mwingine inabidi akae kama vile na makengeza, anaona kama haoni. We, unacheza na mwili unausikiaga. Haya.
Ehe, we mwili haki wewe. Kwa hiyo Yesu alichokuja kufanya, unaona pale alipopiga magoti akaanza kuomba mpaka akatoka jasho la damu, si ndio? Alikuwa ameshaanza mieleka ya kukabanisha mwili autiishe. Malaika akaja akasema sio kwa staili hiyo. Hii ni mpaka ngoma ulale chini ufe. Hiyo staili unayotaka kunyonga mwili kwa hivi. Japokuwa pale nako kuna somo lingine. Pale alikuwa anaondoa laana ya kula kwa jasho. Maana Yesu alitoka damu mwilini mwake mara 7. Damu ya kwanza ni ya kutahiriwa. Kutahiriwa wale makabila kama la kwangu, maana yake ni kukuzibua, ni kukujeruhi, wanakuingizia akili. Ukitoka hapo wewe ni mwingine kabisa. Unaelewa huyu ni mtu mzima, unaelewa nimetumwa, unaelewa nimekatazwa, unaelewa nimeonywa, unaelewa nimepongezwa, hivyo. Kwa hiyo Adamu pale alipokosa akala, ni kwamba hasikii maagizo ya Mungu, hasikii. Sasa Yesu damu yake ya kwanza kabisa ni kutahiriwa. Ndio maana anasema wafanyeni wote kuwa wanafunzi. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kuondoa laana ya kutokusikia maagizo. Damu ya mwisho alipigwa mkuki ubavuni. Kwa vile shujaa hapigi mtu hivi, anampiga mtu hivi, si sawa? Basi alimpiga kushoto kwake. Na huko kushoto wanaume wote mbavu moja hawana. Ndio yule mkeo. Kwa hiyo damu iliyotoka pale ilikuwa inaponya ndoa yako na watoto wako. Maji ni yale uliobatizwa kwayo. Hapo katikati kila utakayoigusa inaondoa laana fulani. Kwenye jasho, laana ya kula kwa jasho. Si tulifukuzwa? Ili urejee lazima damu itoke iondoe laana. Hakuna laana inayoondolewa bila damu. Kwenye taji tulipoumbwa tulipewa mamlaka ya kutawala, na mfalme yote alikuwa anavaa taji. Sasa ili urudi tena kutawala lazima damu itoke neutralize ile laana ya kunyang'anywa kutawala. Kwenye kuchapwa mijeledi mwilini, kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Umepona na magonjwa, balaa, mikosi na vitu kama hivyo. Kwa inaondoa hiyo laana. Kwenye mikono, kila utakaloshika utafanikiwa. Sasa umefukuzwa, utashika, utafanya? Ili kurudishwa ufanye ushike, lazima damu itoke iondoe hiyo laana. Kwenye miguu, kila utakapokanyaga patakuwa kwako. Sasa kwa sababu umefukuzwa si kwako, kurudi kwako pale ni damu itakurudisha. Alafu kwenye ubavu ndio nimemalizia 7 tayari, na 7 maana yake ni ukamilifu. Kwa hiyo kwenye agano letu sasa ni Yesu ukishampokea ananyonga ile nia ya mwili. Kwa hiyo sasa hutalia kama Ayubu, nimefanya agano na macho yangu, nawezaje kumtazama mwanamke? Haipo hiyo. Kwanza mwenyewe ukishatazama tu huku ndani hakuna response. Hakuna hicho kifaa kinachopokea, hakuna king'amuzi chake. Hicho king'amuzi akakaa yeye. Haleluya.
Amen.
Mengine utajitafutia. Hata kule kwetu unachunga ng'ombe, unafika mahali wewe unapumzika tu, wenyewe watajua. Luka sura ya 13 mstari ule wa 6, Biblia inasema maneno haya. Akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Ni majadiliano ya mtunza shamba, mwenye shamba na mtunzaji wa shamba. Naomba siku nyingine fellowship tuwe tunawaalika kwaya. Mwanze na kwaya ya Upendo ili nije niimbe hapa au tuje tuimbe. Sawa? Kwa fellowship itakapokwenda endelea kuleta kwaya tofauti tofauti, tutapata matunda huko ya watu wengine kuokoka na kuwa kwenye fellowship yetu. Nyezi alikeni mchana zikishatoka ibadani, wenyewe watatengeneza wale vipi, alafu waje hapa vipi na watanyike vipi. Mnakuwa very specific kwamba hatuna cha kuwalisha, lakini tunaomba mje mshiriki na sisi kwenye fellowship yetu. Siku nyingine mnaalika kwaya mjini kati, siku nyingine St. James Upendo Tumaini, siku nyingine mnaalika kwaya kutoka Lorieni, mnaalika kwaya kutoka hivyo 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 Kimandolu na kadhalika, waje waimbe. Unajua wao wanakwaya, ni kazi yao ni kuimba na wanapenda sana kuimba.
Wewe akija hapa wape nyimbo kama 5 hivi, haiya hawatoki. Alafu neno linapita. Alafu naita wanaotaka kuokoka. Siku moja ataokoka mmoja. Iko siku. Mimi nawapa hiyo plani. Anzeni na kwaya Upendo, najipendelea. Mimi ni mwimbaji wa kwaya mpaka saa hii. Na leo kwaya Upendo wamealikwa Safina. Jana tulikuwa tumealikwa mjini kati, Sarija alikuwa anaendelea na mkutano pale. Tutumike. Si ni sawa? Mwingine atakesha akiwaombea. Unaweza ukapewa mtu kwa macho tu hivi ukasema ngoja tu nimuombee huyu mtu. Siku anaokoka na wewe unakuwemo kwenye manufaa na matunda ya lile zao pale. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwenye shamba amekuja mwaka wa kwanza. Kwa mujibu wa maelezo haya ambayo Yesu anayasema, amekuja mwaka wa kwanza akakuta hamna kitu kwenye mtini. Shamba lenyewe lilikuwa la mizabibu, lakini amepanda mtini tu, nafikiri kwa manufaa ya familia yake. Mmoja tu, kwa manufaa ya familia yake. Lakini mzabibu hawezi kula hizo zabibu zote, divai akanywa hiyo, au akala tu, ni nyingi kwa sababu shamba ni kubwa. Kwa vyovyote ni kwa ajili ya biashara. Lakini swala la huu mtini ni kwa ajili tu ya familia yake. Mwaka wa kwanza akaja akakuta hamna kitu. Akajua labda pengine katika kupanda nilikosea mahesabu. Na kama alikuwa amekuwa advised na bwana shamba labda au watu wa kilimo labda walikosea mahesabu kwamba apande mwezi gani ili baada ya mwaka mmoja apate nini. Akaja mwaka wa pili alishangaa, kama mwaka jana nilikosea na mwaka ukapita sikupata kitu, hata mwaka wa pili. Akaondoka na maswali ambayo hayana majibu. Akaupa muda. Mwaka wa tatu kaja, amekuja na majibu. Amekuja na majibu, lakini ndani yake anayo huruma. Anayo huruma kwa vipi? Kwa sababu anamwagiza mtunzaji wa shamba, anasema mwaka wa tatu nakuja nisipate kitu, uukate. Yaani yeye kuukata pia anasikia uchungu moja. Pili, inawezekana anaweza kukata kwa hasira, hata shoka likateleza likamkata mguu. Hasira. Kwa hiyo akamwagiza. Na asante, ninachofurahiaga ni huyu mtunzaji. Nimempendaga sana. Anasema Bwana, uache mwaka huu nao. Nitafanya kazi mbili. Moja, nitaupalilia. Pili, nitautilia samadi. Nitautilia samadi, nitaumwagilia. Usipozaa baada ya huduma hii, sasa anamwambia na yeye, ndipo wewe sasa mwenyewe uukate. Kwa hiyo akaachana hivi. Yesu anapotoa mifano kama hii hana maana ya mti, kwa maana anataka kutoa mfano wa mti ambao kama unao utajisikiaje, utatakaje, utajisikiaje endapo hakuna response yoyote ambayo ulikuwa unaitarajia kutoka kwa huo mti. Anataka kukuletea mfano rahisi sana na ulikuweko, lakini ili uivute uilete kama wewe sasa ndiyo mtini katika shamba la mizabibu. Haleluya. Sasa ni mimi na wewe. Ni mwaka wangapi umezaa? Alipokuta hatujazaa ndipo alipomleta Yesu. Yaani sasa Yesu ndo anayetutetea. Anatutetea kwamba naomba uache, nitafanya kazi. Ndio maana uko hapa, usifikiri umekuja kwa kutaka kwako. Haleluya. Ametutetea. Sasa hapa kama ametutetea, cha msingi ni kufanyaje? Ni kuzaa. Luka 3:9, turudi nyuma pale. Luka 3 mstari ule wa 9 anasema hivi, tunaenda shamba la pili. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti, basi kila mti usiozaa matunda hukatwa na kutupwa motoni. Kati ya shamba hili na shamba la kwanza, lipi ambalo wewe ungetaka uwe huko? Twende, twende, twende. Ungetamani uwe shamba lipi? Sawa, hata mimi natamani sana niwe kwenye hilo shamba. Lakini hili shamba la pili, Inaonekana mwenye shamba kaja na hasira na shoka kaacha hapo.
Na haya maneno tuliyoyasoma sio ya mwenye shamba anaongea, ni wapitaji. Na sasa hivi shoka limekwisha kuwekwa kwenye miti ya mashina isiyozaa matunda mazuri. Sio kwamba haizai, inazaa, lakini matunda sio mazuri. Tunaenda sawa? Sio kwamba halizai shamba hili, linazaa, ila matunda yake sio mazuri. Hiyo ndiyo ajabu. Sasa kwa hasira yule jamaa kaacha shoka hapo, inaonekana ameenda kukusanya hasira. Na shoka la mwanaume halilalagi nje. Kikwetu, lakini sijui kwenye kabila yenu. Si kwetu mwanaume ana shoka lake, ana panga lake, ana kisu chake. Subutu yake baba akute mama amebeba shoka la baba. We! Hicho kibano atakachopata hakuna mfano. Kwa nini anampiga? Kwa sababu wanasema wanawake hawako makini sana kwetu huku, sio nasemea kwenu. Anaweza akachanja kuni pale kizembezembe ikatereza likamkata na maumivu, kidonda chake kitakuwa sio cha mchezo. Kwa hiyo ndio maana wako strict kiasi hicho. Kwa hiyo shoka la mwanaume halilalagi nje. Ina maana huyu anageuza muda sio mrefu. Kwa hiyo hii miti iko hatarini, si ni sawa? Shamba lingine tuangalie kwenye Mathayo sura ya 21 mstari wa 19. Mathayo 21:19. Tuanze na mstari wa 18. Anasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa. Ni Yesu akatolea ile wiki ambayo alikuwa analala Bethania, anashinda Yerusalemu. Ni ile juma linaitwa Juma Takatifu. Anasema aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, asipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Katika mashamba haya matatu, lipi ambalo ni gumu zaidi? Upande huu hili la shamba la tatu hili ni mara moja. Anasema hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, asipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, ukiwa na imani na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Lakini sasa tusiende haraka sana. Tusiende haraka sana. Twende Marko sura ya 11 mstari wa 3, shamba hilo hilo. Katika kusemea waandishi wanasema kwa tofauti tofauti. Marko 11 anasema maneno haya, mstari ule wa 12 na kuendelea. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Shamba ni hilo hilo, ila namna ya kuelezea kuna tofauti. Kitu gani hapa ambacho umekiona kikubwa sana tofauti ya mwelezaji Mathayo na Marko? Kitu gani ambacho mmoja amejaribu kwenda ndani zaidi?
Sio wakati wa matunda.
Si wakati wa tini, si wakati wa kuzaa. Sasa swali la msingi kabisa, Yesu aliuonea au hakuuonea? Hata siku ile niliuliza, sasa hii ni kukumbushana, ni kuremind tu. Yesu aliuonea au hakuuonea? Usiogope kujibu. Biblia imesema hivi, dhambi zote watakazofanya kwa kumfanyia mwana wa Adamu watasamehewa, isipokuwa tukukufuru Roho Mtakatifu ndio huwezi kusamehewa. Wewe hebu jaribu kama unamlaumu hivi Yesu au unampongeza, wala usione shida. Kichungaji tunasema nitakuombea kofira. Yes.
Kwa sababu ya mamlaka yake, Yesu hakuuonea mtini. Alitegemea angalau angekuta hata matunda.
Sio wakati wake wa tini. Tunaponaje?
Mamlaka yake, mamlaka kutoka juu.
Ipi? Ndio mamlaka ametoa, ameunyausha, na sio wakati wa tini.
Mamlaka, Yesu ndo mwenye mamlaka ya kila kitu na alihusika na uimbaji.
Anaweza kaamua kuonea.
Sasa yeye kwa sababu amekuja pale anataka kupata tini, alitaka mamlaka impe tini, yaani mtu ufanye unavyoweza upatikane.
Sasa amua uzae, maana mamlaka hiyo pia anayo.
Ndio.
Anaweza kuambia uzae na ukazaa hiyo. Sasa sio wakati wake, na yeye mwenyewe ndio aliweka huo utaratibu.
Sasa
Na mtini unajua kabisa kwamba mimi niliwekewa utaratibu mwezi wa 9, wa 10, 11 hapo kuzaa. Yeye kaja mwezi wa 3. Mwingine, wamama mpo? Hii issue najua inatuhusu, inawahusu sana wamama kupata watoto. Saa ingine unaweza mtu una wifi yako anaonewa na kaka yako kabisa. Yesu aliuonea au hakuuonea?
Mimi sisemi kwamba ameonea kama ndugu alivyosema ni mamlaka, kama jinsi wewe ulivyokuwa na mamlaka ya kumchinja ng'ombe.
Sawa.
Unamwonea au
Ng'ombe amefika mahali
wewe una mamlaka juu ya ng'ombe?
sawa, lakini siwezi kuchinja aliyezaliwa leo.
Eh?
Nita nyama gani sasa hapo? Mimi nasubiri amekomaa nachinja, hapo ni sawa kabisa.
Sasa ukiamua kumla akiwa hivyo,
Kula vipi?
yaani huyo ng'ombe ukaamua kumchinja jinsi alivyo, awe mdogo awe mkubwa,
Kivipi yani? Jinsi amekomaa ndio maana nachinja. Mimi sijawahi kukuta mtu anachinja kandama kale ambako kana mwezi ndio anaita na watu, jamani leo nimechinja ng'ombe yangu njoni mnunue.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa yule ambaye ni mwandishi anayeelezea, alikuwa anaelezea uhalisia wa jinsi ya kimwili, na wanafunzi walikuwa wameona kwa jinsi ya kimwili, lakini wakaona kwamba si wakati. Ndio maana anatuambia ilikuwa si wakati wa kuzaa, si wakati wa kuzaa tini.
Kuzaa.
Lakini sasa Yesu akuonea mti kwa sababu Yesu yeye alikuwa anaona ni wakati, anaona kwa sababu kiroho
Anaona nini? Sio wakati. Hawa kwanza akina Petro, akina Yohana, hawa ni wakazi wa hapo maeneo haya na wanajua hiyo miti yote na taratibu zake.
ndio ya
Huyu ni mgeni, na wanajua mwezi fulani lazima utakula tu matunda Bwana Yesu, sio mwezi huu.
kwa Yesu yeye katika ulimwengu wa roho,
Na yeye ndio aliyeweka taratibu, uzae miezi ipi, uzae miezi ipi, wakule miezi ipi. Yesu huyo, maana vitu vyote vilifanyika kwa yeye, pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika.
kwa Yesu yeye anaona, wao walikuwa hawaoni kama anavyoona, na ndio maana waliona kwamba si wakati wake, lakini Yesu alikuwa hakuonea, kwa sababu Yesu alikuwa anajua ni wakati wake huu.
Sasa sema aliuonea hakuonea? Kwa sababu zipi? Sio wakati wake. Sasa hakupata kitu, kuna sababu gani ya kumlaani? Chap chap chap.
Naona kama ameuonea, kwa sababu kama matunda yanatakiwa yazaliwe kwa wakati wake ni sahihi, lakini kiroho inaonekana kwamba watu wanatakiwa wazae matunda kila wakati.
Ehe. Wacha kuleta kwa mtu, tunazungumzia ule mti.
Nazungumzia kiroho, ndiyo kwamba sisi kama Wakristo tunatakiwa tuzae matunda kama sio
Kiroho. Hajakutuma ukahubiri ili mtu aokoke. Sasa anakuja na kunyausha.
Sasa unatakiwa wewe ambaye unamjua Mungu umsaidie huyo mtu ambaye hamjui hata.
Asante. Kule alafu kule, yes.
Na naona hakuuonea. Ukiangalia mstari na ni Yesu ni Mungu, anafahamu uhalisia wa mti na mti ambao ni mtini. Mtini ukiwa unakaribia kuwa na matunda na ukishakuwa na matunda unazungukwa na majani. Kwa hiyo aliexpect kuona matunda kwa sababu una nature ya kuwa na matunda. Alipofika akaona hakuna matunda, then ikabidi aulaani.
Unapokuwa sio nature unakuwaje?
Unapukutisha majani yake. Kwa hiyo utagundua tu kwamba huo mti hauna kitu.
Aha. Asante.
Na mimi nasema kama hakuonea. Kwa sababu ukiendelea kusoma kule mbele naona kama alitaka kumwonyesha mtu fulani ambaye hakujua mamlaka alionayo. Kwa sababu mistari ya pale mbele, wakati wanarudi wakaja kukuta ule mtini umekauka.
Kwa hiyo nafikiri aliukausha kwa sababu alikuwa na sababu, hata kama ilikuwa sio wakati wake, lakini alitaka kumuonyesha.
Nakuja nzuri, nakuja sasa hivi.
Naona alitaka kumuonyesha mtu fulani mamlaka au uwezo alionao. Kwa hiyo alifanya kwa sababu ya mtu fulani au watu fulani aliokuwa nao.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kule kwa Mathayo tumesoma hivi. Hapa ni Marko. Hebu soma pale kwa Mathayo. Ilikuwa sura ya 21. Soma pale chapchap.
Mathayo 21 mstari ule wa 18.
Anasema
Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu.
basi natosha hapo. Kwa Marko. Marko anasemaje?
Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka.
Kuanzia mstari wa 12.
Kuanzia mstari wa 12.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikilia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini.
Amen, asante. Hapa kwa nini aliulaani? Ni maana yake ni hii. Ameeleza vizuri ile kule. Hata kwetu mimi, miti yote inayozaa matunda wakati wa kiangazi ambayo sio wakati wake, huwa unapukutisha majani, unakutaarifu kwamba usisumbuke kuja kutafuta matunda hapa. Kwa hiyo wakati ambao sio wa kuzaa huwa unatoa ishara, pukutisha majani, unakuwa fimbo tu. Wewe hata ukiona hapa na Philips wala uhangaiki kwenda kutafuta matunda. Ila ule ambao unakuwa umejaza majani, huo una expect kwamba lazima una matunda. Kwa hiyo Yesu aliuendea. Moja, ulikuwa umeota kando ya njia, hakuna asiyeujua. Umeota kando ya njia. Pili, umejaza majani, kwa hiyo lazima uzae. Kama hauzai, pukutisha matunda, mtu asipate tabu ya kuja kuhangaika hapo. Kwa hiyo Yesu kilichosababisha aulani ni kwa sababu ulikuwa umejaza majani tu. Sasa maana yake mti huu ni mnafiki. Na wanafiki Yesu hakukaa nao kiti hata siku hii, ila wale waliokuja wakiwa wameshabadilika kwa ndani, kama akina Nikodemo anakuja usiku, yule aliyemzika Yesu, akina Yusufu Arimathaya, wale Mafarisayo, wale walikuwa wameshaelewa wako vibaya, sasa lazima wanyenyekee kwa huyu jamaa. Kwa hiyo yani utaujua tu, sisi tunaokuwa wachungaji ndio tunafahamu. Ukihamia tu kanisa hilo kwa mara ya kwanza, unapokelewa na watu wako, watu special, hawaishagi hao. Ni kama mapancha kule chuo kikuu. Yaani wao ndio wanakueleza tatizo la mchungaji aliyepita. Hey, acha. Afadhali umekuja wewe jamani. Hata ibada moja sijaendesha nimeshakuwa afadhali. Hao wameota kando ya njia. Utamuona tu. Sasa wewe tafuta matunda kwake. Hello. Upati. Upati. Kwa hiyo hawa Yesu hakukaa nao meza moja. Kwa hiyo tumeshagundua kwamba cha msingi ni kuwa wazi. Ni kuwa wazi kwa Mungu. Ni kuwa wazi. Unamkumbuka yule jamaa alipewa talanta yule wa mwisho? Alimjibu bwana wake jeuri hujawahi ona. Mimi nikasema huyu jamaa amepata wapi courage? Alimjibu jeuri hujawahi ona. Nikasema mimi najua wewe ni mgumu. Unavunaga usichopanda. Unakusanyaga maneno yakamsokomezea nayo we. Akasema unataka kujua mamlaka yangu eh? Hey, nyang'anya huyo. Mpe ile watano. Kamata, tupa nje. Kwa hiyo wapendwa, hebu tu kwenye maeneo hayo tusijifanye kwamba tunazaa matunda. Hapa ndicho, hilo ni onyo la Yesu.
Ukisoma haraka haraka unaweza usielewe, lakini anazungumzia vitu ambavyo vitusaidie tuzae matunda. Sasa hivi mahali kanisa lilipo, tuko mwishoni kabisa. Si unaona hivi vibao vya mitaa, barabara ya. Si unaona anwani za makazi? Si unaona TIN number? Sasa kila mtu anatakiwa na TIN number. Tunaona barabara zinavyoboreshwa, mambo yanavyoenda yanakuwa hivyo hivyo. Angalia vitu vinavyochomekwa huko ndani. Tunaenda karibu sana. Sasa hivi hawa watu wa haki za binadamu wametangaza, wamesema tumeshagundua kwamba kanisa ndiye adui wa haki za binadamu. Mtu kama Biden, rais wa Marekani, anapiga simu kwa Museveni, anaambia hiyo sheria ya kuwafunga au kuwafanya hivi ma homosexual au usisaini. Unge imagine rais wa Marekani Joe Biden anataka mashoga wawepo. Sasa hivi Uganda sasa mapenzi, wa haki za binadamu wamesema mapenzi ni hiari ya mtu, waacheni, awe kanisani muache afanye akitaka, awe sokoni, awe kwenye basi, awe stendi, awe popote pale, waache. Na sasa hivi Uganda hicho kitu kinafanyika. Mimi nimeona kwenye mtandao live kabisa, watu wanapita, watu wanafanya mapenzi. Wewe wapendwa, mimi nataka udigest hiyo. Nenda kasome zaidi na zaidi na zaidi. Nenda katafute, kaingie kwenye simu yako, kwenye Biblia ya simu yako, alafu nenda kasearch neno matunda au kuzaa. Alafu itakupa hiyo ni homework sasa nakupa. Tunaenda sawa? Tuzae matunda. Wapendwa, kitu kitakachotufanya tu tuingie mbinguni ni matunda. Ni matunda. Lakini kama tunazaa hayafai, tunakumbuka Yesu anasema watakuja kwangu sema, Bwana, hatukutoa pepo kwa jina lako? Walitoka pepo kabisa. Anasema sikujua. Yale matunda yalikuwa hayafai kuliwa. Ni kweli ulizaa, lakini kwa sababu umaliziaji wangu ulikuwa sio mzuri. Nasema wala sikujua. Sikujua. Kwa hiyo wapendwa, sisi ambao tumeamua kumpa Yesu Kristo maisha, na Yesu ameshakaa ndani yetu, amenyonga nia ya mwili, hatutamani tena dhambi. Sasa tuambie watu uzuri wa Yesu. Mimi wapendwa, nimeamua tena na tena na tena. Wakenya wanasema tena na tena. Nimeamua kusonga mbele. Kuna askofu mmoja Kenya amesema nimlete siku moja kwenye fellowship hii, maana yeye amekulia kwenye fellowship za kutendeleza, rafiki yangu. Sema siku moja hivi kule Arusha wapo? Nikamwambia wapo. Tena wamejenga na jengo lao kubwa. Akasema nipeleke tu nikawaone wandugu. Siku moja nitamleta. Kwa tunahubiri naye injili kule Kenya. Kwa hivyo wapendwa, tuzae matunda. Nimekutazamisha haya mashamba machache. Utarudi utaenda kwa Yeremia, utaangalia mtu amefika shambani akasema he, anarudi nyumbani analia. Mke akasema nini tena baba nani? Anasema nimeshangaa, nilipanda mzabibu mwema, mbegu nzuri kabisa, umegeukaje basi kuwa mzabibu mwitu usiofaa? Dada, nitalipa na nini sasa? Na watu wamegeuka njiani, mbegu nzuri, mche mzuri, sijui nini, yani kila kitu kilikuwa sawa. Mzabibu umegeuka, umekuwa mzabibu mwitu. Jamaa analia mwenye shamba, umegeukaje basi? Asipatikane mtu wa kugeuka katika sisi tulioko hapa, sawa? Yesu asije tena akashangaa. Unaenda sawa eh? Wapendwa, tukaze buti. Tukaze buti. Nilikuwa nasoma katuni moja kwenye gazeti la Mwananchi. Kule mwisho kuna katuni moja ya Chezo. Wale wasomaji wa magazeti mnajua eh? Chezo siku hiyo alikuwa anacheza na timu pinzani. Akapiga chenga ya kwanza, ya pili, mabeki akabaki yeye na kipa. Sasa hapo si ni rahisi kufunga? Kocha kule nje anasema, "Hala Chezo, pull up your socks." Akainama akapandisha socks zake. Mabeki wakatoa ule mpira. Hakuelewa kocha anasemaje. Yaani kazana ndio maana yake, alikuwa na maana hiyo. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru na kukutukuza. Asante kwa ajili ya watoto wako hawa.
Tumekusanyika hapa kwa faida, sio kwa hasara. Wape nguvu ya rohoni, kiuchumi, kiafya, wainulie watu wema, waepushe na watu wabaya. Wabariki mjini na mashambani, bariki kapu la unga na debe la mafuta. Watoto wao kizazi cha tatu na cha nne, Mungu wawe juu na sio chini, na wawe vichwa na sio mikia. Watoe mavumbini na kuwaketisha na wakuu, ili wewe utukuzwe katika miili, nafsi na roho zao, ili waione faida ya kuona na kusikia. Ukiwabariki katika kuwaza, kunena na kutenda kwao siku zote za maisha yao. Na baraka zake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ziwe kwenu, zikae nanyi daima. Amen.